Ambayo inakupa wewe matatizo pasipo wewe kujua. Na katika hayo, kila mmoja hapa ana changamoto zake, si ndio?
Amina.
Na hizo changamoto hatujui zinatokea wapi. Ni kuna dhambi ambayo hauwezi kuifahamu wewe, labda ni dhambi ambayo ilitoka kwa mababu zetu, ni dhambi iliyotoka kwa wazazi wetu. Je, ufanye nini ili utoke katika hiyo dhambi? Haleluya!
Amina.
Basi natupasa tutoke katika dhambi kwa kutubu, kugeuka, utubu. Sawa, wote tuna imani, sawa, tena vizuri, lakini kuna dhambi ambazo tunatakiwa tufanyeje? Tuzitubie. Tukishazitubia hizo dhambi, na tutakuwa huru, tutatoka katika vile vifungo tulivyofungwa navyo. Haleluya!
Amina.
Na imani tunaelewana. Basi tutoke katika hivyo vifungo tuelekee katika uhuru, na huo uhuru ndio aliyotupatia nani? Bwana Yesu. Tutoke katika vifungo ambavyo tumefungwa navyo, tuelekee katika uhuru. Tunatakiwa tuwe huru. Haleluya, haleluya,
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tufanyeje ili tutoke katika hivyo vifungo? Je, tufanye nini tutoke katika dhambini? Nimeshawaambia ni kufanyeje? Ni kutubu. Tutubu dhambi zetu, tutubu, maana anayetusamehe ni mtu huyu mmoja. Na ukiangalia katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na mstari ule wa 25 anasema yeye, anasema mimi ndimi Mungu wenu, yaani ni Mungu anayeweza kutusamehe dhambi peke yake, ni peke